Mungu ila anayeumba. Kwa hivyo hao wote wengine wataoshirikishwa kufanya waungu hawajaumba chochote, hawana haki hiyo ya kufanywa wao ndio waungu. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin. Wa in kuntum, basi Mwenyezi Mungu alipokileta kitabu hichi mwanzo kabisa alituanzia kule kwa alif lam mim dhalika alkitab la raiba fihi, sawa eh? Alipokwisha akatutajia tena watakao kifata kuwa watakuwa wenye kuongokewa na wenye kuongokewa ni nani, akawataja pale waumini ambao pia ni Waislamu. Alipokwisha akatutajia na makafiri, alipokwisha akatutajia wanafiki, halafu akatutajia nini anachokitaka kwamba enyi nyinyi watu muabuduni Mwenyezi Mungu mpate kuokoka na adhabu, ndicho alichokitaka. Na nini alichotukataza? Akatukataza tusije tukamfanyia washirika wengine wa kuabudia. Kwa hivyo haya mambo ndivyo yanavyotakiwa yawe, hakuna jingine katika ulimwengu. Uwe hivyo ama uwe Muislamu kama alivyoelezwa kule nyuma, ukaacha Uislamu ama utakuja kuwa kafiri, umeshaelezwa pale nyuma. Ukaacha ukafiri ama utakuja kuwa mnafiki. Hayo yote makafiri na wanafiki si wanayotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa wajumla wote hao, tangu waumini, makafiri na wanafiki, Mwenyezi Mungu akatupa tahadhari kwa kutuonya, akatwambia ya ayuhan nas. Unaona, hakusema ya ayyuhal ladhina amanu wala ya ayyuhal kafirun wala ya ayyuhal munafiqun. Kasema vipi? Ya ayuhan nas. Kwa hivyo enyi nyinyi watu waumini, makafiri, wanafiki, ibudu rabbakum, acheni mambo yenu hayo, muabuduni Mola wenu, muabuduni Mola wenu. Hicho ndicho anachokitaka ili mpate kujaokoka na adhabu. Akaendelea kumjulisha ni Mola gani anayetakiwa aabudiwe. Mola wenyewe ni yule ambaye kakuumbeni nyinyi na kawaumba waliokuwa hata kabla yenu nyinyi. Isitoshe tu, huyo ndio alikuumbieni ardhi, alikuumbieni mbingu, alikuleteni mvua, akakupeni chakula mnakula kutokana na riziki inayotolewa na mvua hiyo, na hilo nyinyi mnalijua, sawa. Kwa hivyo baada ya hayo ndipo anasema sasa, wa in kuntum fi raib, basi baada ya maelekezo hayo yote, kama bado nyinyi mko katika wasiwasi, mna shaka, mimma nazzalna, kutokana na yale mambo tuliyoyateremsha, ala abdina, juu ya mja wetu, kwa maana ndio hiyo Qur'ani aliyosema la raiba fihi. Kama nyinyi mna wasiwasi nayo, fatu bisuratin min mithlihi, basi hebu nyinyi leteni sura moja itakayokuwa mfano wake. Leteni sura moja tu iwe na mfano wa hizo zilizokuwemo katika kitabu hicho alichoteremshiwa mja wake. Mkeshe wadu shuhadaakum, na muwaite mashahidi wenu wa kuyathibitisha hayo mtayoyaleta katika sura hiyo, kwamba haya mliyoyaleta kweli. Mashahidi wawe wanatoa ushahidi huo, min dunillah, kinyume cha yule Mwenyezi Mungu. Mashahidi hao asiyekuwa yule Mwenyezi Mungu, mlete mashahidi wenu wenyewe. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi hivyo mnavyosema ndo kweli. Mnayosema kwamba huyu Muhammad bwana, haya hii Qur'ani ni maneno yake mwenyewe tu, au hii Qur'ani bwana kaletewa tu huyu na majini, anasomeshwa na majini, au bwana huyu ni mshairi tu, si chochote, ni mshairi, au huu uchawi tu. Haya, leteni basi nyinyi ushahidi wenu kama hayo mnayosema ya kweli. Leteni sura moja tu itakayofanana na hizo zilizokuwemo katika kitabu chake, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Antum fi raib, shak, ikiwa nyinyi mko katika shaka, mimma nazzalna ala abdina, kutokana na yale mambo ambayo tumeyateremsha kwa kumteremshia mja wetu ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min alquran, kutokana na ile Quran, annahu min indillah, kuwa hiyo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama nyinyi mnashaka kwamba hakika hiyo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, mnashaka nalo, Fatu bisuratin min mithlihi, basi hebu leteni nyinyi sura moja tu yenye mfano wake, ay almunazzal, yenye kuteremshwa. Wa min lilbayan, na hiyo min ni min ya bayani, ya kubainisha, min mithlihi, yenye kubainisha, yenye kutokana na mfano wake, ai hiya mithla, kwa maana hiyo iwe mfano wake, fil balagha, katika ubalagha, ufasaha, wa husni nadhmi, na uzuri wa ule utungo wake, iwe kama ilivyotungwa Qur'ani, wal ikhbar, na vile inavyotolea habari, itolee habari mambo ambayo ndiyo kweli, anil ghaib, katika yaliyokuwa mbali, kama ilivyotolea habari Qur'ani. Wa suratun, na hii sura tu walioambiwa walete sura, qat'atun laha, ni kipande, ni sehemu tu ambayo laha awal, ina hiyo mwanzo, wa akhar, na ina mwisho, ndo sura. Sura ni sehemu ambayo ina mwanzo na mwisho. Aqalluha, na uchache wake kuwa ni sura thalatha ayati, ni aya tatu. Uchache wa sura ni aya tatu, na ndio maana sura ndogo katika Qur'ani inakuwa ina aya tatu. Kama sura gani? Ina atainake. Haya, wal asri ina aya ngapi? Basi ndo kama hizo. Hizo ndo inakuwa sura. Ikishafika aya tatu tayari ishakuwa sura, iwe na mwanzo na mwisho, na lakini ilete hayo yaliyosemwa hapo, iwe ina ubalagha, ufasaha, ina husnul nadhmi, mtungo uliokuwa mzuri, wa al-ikhbaru anil ghaib.